Yes, mwanamichezo mwenzetu, mimi naitwa Nicholas John, lakini ukiniita Cisco J wala hujakosea, na hii ni Data Sports, no bla bla. Nipo na mchambuzi Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. Yes, bro Rama, mambo vipi?
Aisee, Mungu anasaidia, mimi mzima.
Uko fresh?
Kheri wa afya, bukheri kabisa.
Mzigo wako umepata?
Unamaanisha upi? Maana mizigo ipo mingi masiala.
Yes, siku chache nyuma uliambia kwamba umeagiza mzigo kutoka China.
Ah, okay.
Ndio.
Iko mizigo kadhaa, lakini kubwa zaidi ilikuwa projector.
Okay.
Kiukweli imefika kwa wakati, iko vizuri, haina hata mkwaruzo.
Ndio. Okay.
Labda ukitaka kujua siri. Na wajamaa ambao unawatangaza tangaza sana inaitwa nini? Huru sijui Express nini nini?
Unaitwa Huru Express and Cargo.
Hao yes, nilifanya ule mchakato, nilifuatisha ulivyokisema kule mtaa wa Lumumba, Mnazi Mmoja, kwenye lile lile jengo ambalo mwenyewe ndo nalijua vizuri zaidi.
Ndio. Ndio.
Lakini ni kwamba kiukweli imefika kwa wakati, naweza kusema hivyo kwa sababu ni muda mfupi sana tangu ulivyoanza mchakato kuwajulisha wale mabwana na umefika.
Ndio.
Mungu awabariki sana katika kazi wanaoifanya. Najua wanafanya biashara, lakini mimi bado naombea kwa Mungu waendelee kukua zaidi kwa sababu wanachokifanya. Nisimalize zaidi kwa sababu mimi sio balozi wao.
Ndio.
Usinichomekea.
Sawa, hiyo ni kazi ya Huru.
Yeah.
Yes, no bla bla. Yes, Ramadhani Mbwaduke, yako mengi ya kuzungumza mzee wa data, lakini kubwa zaidi na kwa wakati huu nadhani twende tukaitazame pia klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba tayari imefanikiwa kufuzu hatua ya robo fainali, lakini ninavyofahamu pia kuna viwango vya CAF pale la bado hatua hii haijamalizika, lakini kwa jinsi ambavyo Simba ameonyesha hiki kiwango na hapa alipofikia, kuna lolote labda huko CAF?
Ni kweli. Ni swali zuri kwa sababu kuna baadhi ya watu tayari wameshaanza kuwa na hamaki, hamasa nini, kweli klabu imepanda.
Yes.
Ni kweli bwana Cisco.
Yeah.
Lakini lazima tujue kwamba hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika haijakamilika bado.
Ndio. Ndio. Okay.
Baada ya kuchezwa mechi za mwisho zile, hapo sasa ndio itakuwa uhakika kabisa kwamba Simba imefika kwenye viwango vile vya shirikisho la soka barani Afrika, iko nafasi ya ngapi rasmi.
Ndio. Ndio.
Kwa sasa haitakuwa rasmi kwa sababu mechi bado hazijakamilika.
Ndio.
Yaani mechi za hatua ya makundi. Unajua kwa sababu gani? Mechi za mwisho Simba atakaocheza na wengine watakavyocheza inaweza ikaleta mabadiliko kwenye misimamo.
Ndio.
Sasa ikileta mabadiliko tu, maana yake inaweza na nafasi pia zikabadilika. Moja wapo ikapanda, moja wapo ikashuka, vyovyote vile. Lakini hata hivyo kufikia sasa Simba inakwenda vizuri. Lakini kabla sijataja na kujibu swali lako la msingi, ni vizuri kuwakumbusha watazamaji wako ni kwamba shirikisho la soka barani Afrika kuhusu viwango huwa inafanya ifuatayo.
Ndio.
Inaangalia performance, kiwango cha timu ndani ya misimu mitano iliyopita imefanyaje, na katika kuangalia kwao ili upate points za kuingia katika orodha ya viwango vya shirikisho la soka barani Afrika ni lazima timu husika yoyote ile ikiwamo Simba iwe imeingia hatua ya makundi ya michuano ya klabu ya CAF.
Okay. Ndio.
Michuano hiyo ni ipi? Ni kombe la shirikisho na pia ligi ya mabingwa barani Afrika.
Ndio. Sadakta.
Ukiingia makundi tu tayari una pointi zako. Kwa utaratibu, kama siwachoshi watazamaji wako.
Ndio.
Ukiingia makundi katika ligi ya mabingwa barani Afrika kama walivyofanya Simba, ukiingia pale una pointi moja. Yaani kabla hata mjaanza. Lakini ukiingia tu una pointi moja.
Una pointi moja, ndio.
Hiyo moja katika msimu huo, maana yake ili tujue ni pointi ngapi, unaizidisha mara 5 kwa msimu huo.
Ndio.
Lakini ingekuwa umeingia makundi msimu wa nyuma yake, halafu ukamaliza mkiani, utabaki na pointi hiyo hiyo moja, tutazidisha mara 4.
Ndio.
Ukiwa msimu wa nyuma yake tutazidisha mara 3, wa nyuma yake mara 2, wa nyuma yake mara 1. Tutahesabu hivyo mpaka misimu mitano iliyopita. Kwa hiyo misimu mitano iliyopita kwa mwaka huu tunaanzia kuhesabu 2018 19, 2019 20, 2020 21, 21 22, sasa tupo 22 23.
Okay. 20, 21, 22, yes. 23. Yes.
Ndio inatengeneza idadi ya points ambazo zitakuwezesha wewe ujulikane huko katika nafasi ya ngapi, si ndio?
Ndio.
Sasa ilivyo ni kwamba Simba hapa tunapozungumza kuingia kwake robo finali, kwa sababu kwenye ligi ya mabingwa nilitoka kukuelezea sijamaliza. Ukimaliza mkiano unabaki na hiyo pointi yako moja kwenye ligi ya mabingwa.
Ndio.
Kumbuka kwenye makundi kuna timu 4. Kwa hiyo ukimaliza wa 4 una pointi moja, ukimaliza wa pili kutoka mkiani ni pointi 2.
Ndio.
Sawa? Ni pointi 1, pointi 2. Ukimaliza wa pili na wa kwanza, yani umefuzu kwa robo finali, maana zinaenda timu 2, unakuwa na pointi 3. Kwa hiyo sasa kizidishio chake, kwa sababu ni msimu current, msimu unaoendelea, tunazidisha mara 5 kwa idadi yoyote ya pointi tutakayoipata kulingana na position uliyomaliza.
Ndio.
Sasa Simba tayari na uhakika kwamba yenyewe ni ya pili, kwa sababu pamoja na kwamba mechi hazijakamilika, mechi za mwisho zikichezwa Simba itaishindimia bila Simba hata ikifungwa 100 bila na Raja, Raja hata akifungwa 100 bila, Raja hata akishinda 100 bila, hiyo haiwezekani, lakini nimetolea tu mfano.
Ndio.
Haitabadilisha nafasi kwa sababu Raja tayari wana pointi 13, Simba hawezi kuzifikia pointi 13.
Ndio.
Wakishinda watakuwa na pointi 12, maana sasa hivi wana pointi 9. Wakifungwa Simba watabaki na pointi 9 ambazo wapinzani wao kwa maana ya Horoya, kwa maana ya Vipers, hamna anaweza kufikia pointi 9. Kwa hiyo Simba bado atabaki kuwa wa pili, Raja atabaki kuwa wa kwanza.
Ndio.
Sasa ukiwa wa kwanza na wa pili unapata pointi 3. 3 unazidisha mara 5 zinakuwa 15.
Okay.
Yule ambaye wa mkiani nimesema pointi 1, wa pili kutoka mkiani ni pointi 2.
Pointi 2 swadakta.
Lakini Simba tayari ana uhakika amemaliza katika top 2. Sasa ukizidisha hizi pointi, maana Simba anakuwa pointi 15. Ukijumlisha na pointi alizowahi kuzikusanya 2021-22 wakati alipofika robo finali ya kombe la shirikisho, ukijumlisha na pointi alizokusanya mwaka 2020-21 alipofika robo finali ya michuano hii ya ligi ya mabingwa, ukijumlisha na pointi alizozikusanya msimu wa 2018-19 alifika pia robo finali, si ndio?
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo alipofika robo finali 2018-19 alipata pointi 3. Ni kwa sababu ni msimu wa 5 nyuma, tunazidisha mara moja, zinabaki pointi 3.
Okay.
19-20 hakufika popote, alitolewa na UD Songo, hakupata pointi, hakuingia makundi. 20-21 alifika robo finali, kwa hiyo alipata pointi 3. Tunazidisha mara 3 inakuwa pointi 15.
Okay.
Kumbuka kule kuna pointi 3 na hizi 15 inakuwa 18. 21-22 alitolewa kwenye ligi ya mabingwa, akacheza kombe la shirikisho, akafika robo finali. Robo finali kwenye kombe la shirikisho unapata pointi 2.
Ndio.
Na ni kwa sababu ni msimu wa 2021-22.
Ndio.
Maana yake hapo unazidisha mara 4, unapata pointi 8. Sawa? Unaenda unazijumlisha na zile 18 zinakuwa ngapi?
18 jumlisha.
Yaani kuna zile pointi 3, alafu kuna msimu unaofuatia kupata kitu, msimu unaofuatia tena alifika robo, tutachukua 3 tutazidisha mara 3, 9.
Ndio. Ndio. Mara tatu, yes.
9 hapa tulijumlisha vibaya mwanzo.
Ndio.
9. 9 jumlisha zile 3 12.
12.
Alafu msimu uliopita 21-22 alifika robo kombe la shirikisho.
Ndio.
Robo kombe la shirikisho ni pointi 2. 2 kwa sababu ni msimu tu uliopita. 2 mara 4 8.
8.
8 kajumlisha na zile 20.
12 kwa 20. Yes.
Hizo ndo pointi alifika nazo msimu huu Simba.
Ndio.
Lakini msimu huu amefika robo ya ligi ya mabingwa. Amepata pointi 3. 3 ukizidisha mara 5 15.
15.
15 jumlisha zile 20 35.
35. Ndio.
Naamini watazamaji wako hatujawavuruga hapa.
Yes.
Kwa sababu ni no bla bla, wajitahidi tu waelewe hizi ni takwimu. Kwa hiyo 15 jumlisha 20 pointi 35. Kitendo cha kuwa na pointi 35 tayari kimeshawainua Simba. Lakini kwa nyongeza, kama itatokea watafuzu hatua ya nusu finali, kizidishio sasa kiwi pointi 3 kitakuwa pointi 4. Itakuwa 4 mara 5 pointi 20. Tutajumlisha zile 20 itakuwa 40. Wakifika finali aziwi 4 zitakuwa 5. 5 mara 5 25, tutajumlisha na 20. Ukichukua ubingwa itakuwa kizidishio pointi 6.
Ndio.
6 mara 5 30, jumlisha 20 zitakuwa pointi 50. Lakini sasa hivi kwa sababu tunazungumzia robo, maana yake wamepata hapa alama 3, tunazidisha mara 5 inakuwa 15, jumlisha ile 20 35.
Yes. Ndio. 20 35. So dakta.
Sawa.
Ndio.
Nilikuwa sijafafanua kabla sijaendelea na Simba. Kwenye kombe la shirikisho, ukimaliza mkiani una pointi nusu, 0.5.
Ndio.
Ukimaliza wa pili kutoka mkiani pointi 1. Ukiqualify kwa robo finali, yani maana yake umekuwa wa kwanza au wa pili kwenye kundi, unapata pointi 2.
Ndio.
Ukiwa ndo msimu huo huo unaoendelea kama huu, wote ambao watamaliza top 2 kama Yanga na wengineo na US Monastir, unazidisha 2 mara 5 inakuwa pointi 10. Kwa msimu wa nyuma yake itakuwa pointi hizo hizo unazidisha mara 4. Wa nyuma yake mara 3, wa nyuma yake mara 2, wa nyuma yake tena ambao ni 2018 19.
Ndio.
Kama timu iliwahi kuingia makundi, inategemea imemaliza nafasi ipi katika zile 4 kama nilivyofafanua, utazidisha mara 1, maana ule ni wa kwanza. Sija hapa tumeelewana vizuri?
Yes.
Turudi kwenye Simba. Simba maana yake wana pointi 35.
Okay.
Sasa ilivyo bwana Sisco, mpaka sasa hivi hapa tunapozungumza, kitendo cha Simba kufikisha pointi 35 ni habari njema kwa wana Msimbazi, kwa wana Simba, kwa Watanzania wote kwa ujumla.
So dakta. Ndio.
Wajua ni kwa sababu gani? Kama ulivyouliza, ni kweli imepanda Simba. Uwezo ukawa na pointi 25, 20, si ndio?
Ndio.
20 maana ni 25, 25 ilikuwa baada ya kuingia tu makundi. Lakini ukitaka kuzihesabu jumla maana yake ni 15 jumlisha 20 35. Sasa uwezo ukawa pointi kutoka 20 ulizoingia nazo msimu huu una 35 ubaki pale pale.
Wakati Simba ikiwa na pointi ilivyoingia tu kwenye makundi pointi zake zikafika 25, kwa sababu ukiingia makundi ni sawa pointi moja.
Yes.
Moja mara tano tano, jumlisha zile 20 kwa 25. Ilivyokuwa na pointi 25 kabla makundi kuanza mechi, Simba ilikuwa ya 12 kwa ubora barani Afrika.
Ndio.
Imepata pointi 35, hivi sasa ni ya 8. Imeshapanda viwango kwa nafasi 4 zaidi. Ni ya 8. Kwa hiyo Afrika nzima sasa hivi Simba inapitwa na timu 7 tu kwa ubora kwa mujibu wa CAF.
Okay. Simba imeingia top 10 sasa.
Ipo top 10 ni ya 8.
Yes.
Maana sio tu top 10, mwingine sasa basi ya 10, basi ya 9, hapana.
Au ya 9.
Ni ya 8. Na kwa sababu hiyo Simba imepitwa na timu zifuatazo tu kwa ubora barani Afrika.
Ndio. Yes.
Timu hii kauli ishike vizuri.
Ndio.
Nisiyoitaje basi ujue yoyote ile nisiyoitaje haifikii Simba kwa ubora Afrika nzima.
Ndio.
Sio tu Tanzania, Afrika nzima.
Okay.
Timu hizo ni kama ifuatavyo.
Yes.
Ya kwanza kwa hapa tulipofikia kabla mechi hiyo ya 6, kuna timu inaitwa Wydad Casablanca.
Ndio. Casablanca.
Yenyewe ndo namba 1 kwa sasa barani Afrika kwa ubora, ina pointi 64.
Okay. Ndio.
Ya pili ni Ahli ya Misri, yenyewe ina pointi 63.
Yes. Okay.
Ya tatu Raja Casablanca bwana.
Casablanca. Yes.
Hawa mabingwa hawa. Wa mapambano haya, maana asichukue vibaya neno mabingwa wakati michuano haijaisha. Hao Raja Casablanca wana pointi 51. Kwa hiyo ni watatu. Wanaofuatia namba 4 ni Esperance. Kama kawaida wao na Raja wachezi mbali. Nishakwambia kwamba siku zote huwa wanafuatana fatana.
Ndio.
Esperance nao wana pointi 51. 51 kama Raja. Lakini Raja wako juu kwa sababu hizi pointi hizi walivyozicollect, ina maana ukiangalia na misimu mingine, misimu ya karibuni walipata pointi nyingi kuliko Esperance. Kwa mujibu wa CAF, pointi zenu zikilingana, huwa wanaangalia wewe katika kuzikusanya pointi zako katika misimu ya karibuni umepata pointi nyingi kwa kiwango gani kulinganisha na mwingine.
Ndio.
Sasa Raja japokuwa kwa ujumla wote wana pointi 51, lakini hizi 51 Raja wamezipata hivi karibuni nyingi zaidi, yani ukienda mpaka hiyo misimu mitano iliyopita kuliko Esperance.
Okay.
Kwa hiyo ndio maana Raja ukizipanga inakuwa ya tatu, Esperance ya 4.
Inakuwa ya 4. Yes.
Sawa eh? Ukitoka Esperance inayofuatia ni Mamelodi. Si ndio?
Ndio.
Yenyewe Mamelodi ina alama 46.
Ndio.
Ukitoka Mamelodi 46 inayofuatia ni Berkane namba 6 ina pointi 37.
Namba 6 hiyo. Yes. Okay.
Berkane ina pointi 37, ijapokuwa msimu huu haipo kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika makundi, wala haipo kwenye kombe la shirikisho.
Ndio.
Hizi 37 ni mtaji wake walio collect, waliokusanya katika misimu iliyopita, ikiwamo msimu uliopita walikuwa mabingwa wa kombe la shirikisho la CAF.
Ndio.
Kwa hiyo wao ni wa sita, wana pointi 37. Ya nane ni CR, ya saba ni CR Belouizdad.
Ya 7. Yes.
CR Belouizdad ni Algeria, yenyewe ina pointi 36.
Okay.
Alafu ya nane ni Simba ya Tanzania, taifa linaloongozwa na Madam President Dr. Samia Suluhu Hassan, si ndio?
Ndio.
Yenyewe ndo ya nane. Nimeishia hapo hapo, sitaji nyingine kwa sababu hizi nilizozitaja ndo ambazo zina hizi saba hizi ndo zinaipita Simba kwa ubora kwa mujibu wa CAF.
Yes.
Moja wapo CR Belouizdad inaipita Simba kwa alama hii moja.
Moja.
Wengine wasijawataja, unataka nikutajie baadhi ambao wao pamoja na ukubwa, majina makubwa, historia nene, hawaifikii Simba.
Wapo wengi tunawafahamu.
Basi moja wapo ngoja nikutajie.
Kuna Mazembe.
Zamalek na JS Kabylie ina pointi 31. Yaani hapa katika zinazoifuata fuata Simba hapa. Kutoka Simba tu inakuja Zamalek ya Misri. Haifikii Simba kwa ubora hapa tunapozungumza. Ishapitwa. Lakini JS Kabylie hiyo unayoitaja, TP Mazembe, Real Bamako, US Monastir, unataka tuhitaje ipi nyingine?
Ndio. Kuna Vita Club.
Acha ukorofi.
Huyo mkorofi.
Lakini zipo nyingi ndo kama hivyo, Geita Gold, Azam, Kaizer Chiefs, zipo nyingi, taja taja tu nyingi nyingi hazifikii.
Ndio. Mtibwa. Yes.
Kwa hiyo Simba imepitwa na klabu 7 tu kufikia sasa.
Ndio.
Mengineyo inategemea sasa raundi ya mwisho itakuwaje. Yaweza ikawa ikabaki hapo ilipo nafasi ya 8 au ikapanda zaidi, kwa sababu kumbuka kwenye Simba si bado haijatoka, ina maana ikiendelea ikafika nusu finali kama nilivyokuambia, pointi zitaongezeka, ikiendelea tena zitaongezeka, zitaongezeka, zitaongezeka.
Ndio.
Kwa hiyo inaweza ikapita baadhi ya timu nyingine. Lakini pia mechi ya mwisho ya sita kukamilisha hatua ya makundi kwa timu zote 16 zilizoko hatua ya makundi, maana kuna uwezekano pengine kuna wengine watapindua meza kibabe, watapanda, wataipiku Simba. Kwa mfano unaweza ukakuta kuna timu kwa sasa tunapozungumza kama JS Kabylie ipo chini ya Simba, lakini ipo pia kwenye hatua ya makundi, si ndio?
Ndio.
Ikija kufanya vizuri inaweza kujikuta ikafanya vizuri zaidi, ukizidisha labda ikawa juu juu.
Ikawa juu, yes.
Kwa hiyo mpaka sasa tunapozungumza, kauli ya kubwa ya jibu langu kwako kuhusiana na viwango, Simba imepanda kutoka nafasi ya 12, wakati huo ilikuwa na pointi 25, lakini sasa na pointi 35, ni ya 8 kwa ubora barani Afrika, imepitwa kwa ubora na klabu 7 tu. Na ukizifuatilia hizi klabu nyingi za Afrika ya Kaskazini, za huku nilivyozitaja hapa, utaiona ipo ipi. Manake kumbuka nimetaja, haina haja kuchosha watazamaji wako, wafuatilie, wataona imepitwa kwa kusini mwa jangwa la Sahara kuna timu inaitwa Mamelodi ya Afrika Kusini.
Yes.
Hizi nyingine nyingine hapa kusini mwa jangwa la Sahara, yani kwa maana hazipo katika nchi ya Misri, Morocco, Tunisia, Algeria. Hizi nyingine hizi nyingi zimepitwa na Simba.
Okay.
Lakini hata hizo za huko sio zote, nimekutajia kama Zamalek haifiki Simba, ipo nyuma ya Simba.
Okay.
Nadhani nimejibu vya kutosha, nisije nikawachosha watazamaji wako.
Inatosha, yes.
Yes.
Mimi nikushukuru sana.
Shukran jazilan.
Asante sana.
Asante sana.
Yes. Ni Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data, akijaribu pia kuzungumza baada ya Simba kufuzu katika hatua ya robo fainali. Vingi vingi vinazungumzwa, lakini sasa mnyama amepaa katika viwango vya CAF. Sasa hivi tunazungumza habari nyingine. Simba anashika nafasi ya 8 katika ubora wa timu zote barani Afrika. Mimi naitwa Nicholas John, wengi hupenda kuniita Cisco J. Lakini nikwambie tu ya kwamba wanaotupa nguvu ni Huru Express Air Cargo, mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Wanapatikana Mnazi Mmoja katika mtaa wa Lumumba. Fika hapo kwa ajili ya kufanya mawasiliano nao vizuri ili usafirishe mzigo wako kwa usalama wa hali ya juu kutoka China kuja Tanzania. Tukutane tena wakati mwingine. Bye bye.